Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadun ibn Abdillah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ma zala hadithuna hawla tafsiri al-Qur'an al-Karim fi Suratul-KAHFY. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, alhamdulillahi alladhi anzala ala 'abdihi al-kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwajan qayyiman. Tamam?
Tamam.
Fallahu tabaraka wa ta'ala yaqulu alladhi anzala ala 'abdihi al-kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwajan qayyiman, kwamba yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyeteremsha kitabu kwa nani? Kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kitabu hicho lam yaj'al lahu iwajan, hakukijalia ndani yake kuwa kina nini? Kina mapindo mapindo. Qayyiman, bali amekifanya kuwa ndani yake kimefanyaje? Kiko sawasawa na kimenyooka. Tumefahamiana vizuri. Maani almufradati alaya, maana ya maneno sawa au misamiati iliyotumika katika hii aya. Tumefahamiana vizuri. Msamiati wa kwanza huwa kalimatu iwaj, kalimatu al-iwaj bikasri al-aini, kwa maana ya hili neno kupata nini?
Al-iwaj.
Kasri. Tumefahamiana vizuri. Aktharu ma yakunu istimalan fil maani, mara nyingi hutumika katika nini? Katika maana. Tumefahamiana? Kama fi qaulihi ta'ala, kama fi qaulihi, kama ambavyo utakavyoamua kusema hadha kalamun iwajun fihi, kwamba neno hili ndani yake lina nini? Ubabaishaji. Tumeelewana vizuri? Ndani yake lina nini? Ubabaishaji, yani fil maani. Tumeelewana? Ai la mailu fihi, la mailu fihi, hakuna ndani yake nini? Mapinde mapinde. Tumefahamiana? Amma al-awaj, amma al-awaj bi fathi al-ain, kwamba mfano wa hili neno likaja likawekewa fatha katika nini?
Al-awaj
Katika aini, sawa? Bi fathi al-ain, likawekewa nini? Fatha katika nini? Katika aini. Fa aktharu ma yakunu istimalan fil a'yan, mara nyingi hutumika katika vile vitu vinavyofanyaje?
Vinavyoonekana.
Vinavyoonekana. Tumefahamiana? Taqul mathalan, utasema hivi hadha haitun fihi awaj, kwamba huu kuta ndani yake una nini?
Na mianya.
Una mianya, kwa maana ya mipasuko au milali kwa lugha yetu. Tumefahamiana? Wa qauluhu qayyiman, na pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema qayyiman, tumefahamiana maana yake nini? Ai mustaqiman, ni kitu chenye kufanyaje?
Kuwa sawa.
Chenye kuwa sawa sawa, kilichonyooka, mu'tadilan, sawa, ambacho kimefanyaje? Kimelingana, sawa. La mailu fihi, hakijafanyaje?
Kina mapindo.
Hakina mapinde mapinde, wala zaiqun, wala mizengwe. Tumefahamiana? Ai iwajan qayyiman, kwa maana kiko sawa sawa, chenye kunyooka, tumefahamiana, na chenye kulingana. Chenye kunyooka na chenye kulingana kiko sawa sawa kwenye maana, sawa, kwenye lafudhi na kwenye sifa zake na hukumu zake. Tumefahamiana vizuri? Sasa unapokuja alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja, tumefahamiana vizuri. Ikiwa kama hii ndiyo maana yake, maana ya maneno haya mufradati, si ndivyo? Kwa maana ile mistalahati, maana yake inakuwa ni nini? Maana yake katika aya hii inakuwa anna alhamda alkamil, anna alhamd alkamil wa thanaun addaim, kwamba zile shukurani na sifa na wasifu kamilifu, sawa, wadaimu na sifa zenye kufanyaje, zenye kudumu milele, lillahi ta'ala wahdahu, zinamstahiki nani? Mwenyezi Mungu peke yake. Tumefahamiana? Alladhi anzala ala abdihi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ambaye ameteremsha, sawa, kwa nani? Kwa mtume wake, sawa, Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, alquranul karim, Qur'ani tukufu. Tumeelewana vizuri? Walam yaj'al fihi shay'an min al-iwaj, wala hakuweka ndani yake kitu chochote ambacho ni cha nini? Chenye mapinde mapinde. Tumefahamiana vizuri? Au chenye mashaka au ikhtilafu au chenye nini?
Chenye ikhtilafu au tanaqud au chenye kufanyaje? Chenye kupingana. Tumefahamiana? La fi lafdhihi, sio katika matamshi yake wala katika maneno yake, wala fi maanahu, wala katika nini, wala katika maana yake.
Maana yake.
Wa innama ja'alahu fi asma darajati, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia katika hicho kitabu fi asma darajati, katika kiwango cha nini, cha juu, daraja la juu, sawa, al-istiqama wal ahkami, kilichonyooka na chenye nini, chenye hukumu zilizokuwa sawa sawa. Tumefahamiana vizuri. Wa innama amara Allahu subhanahu wa ta'ala, pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema sasa, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwajan qayyima. Kwa tafsiri nyingine ni kwa maana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaamrisha sasa waja wake, tumefahamiana, anawaamrisha watu waje kumshukuru na kuzitakasa nini sifa zake. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ndiye ambaye ameteremsha kitabu kupitia nani? Ameteremsha kitabu kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kitabu ambacho ndani yake hakina mashaka wala hakina ikhtilafu wala hakijapinda wala hakina zengwe la aina yoyote.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ni kitabu ambacho kiko sawasawa. Tumefahamiana?
Ndio.
Amekiteremsha kwa nani? Kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini ndani yake akaweka sheria ambazo zina manufaa na mwongozo ambao una manufaa sawa kwa watu katika dunia yao na dini yao pamoja na nini, tofauti ya vitabu vingine ambavyo ndani yake hakuna isipokuwa maslahi ya nini, ya kidunia.
Sallallahu alaihi wasallam. Akhira yao.
Tumefahamiana vizuri kwamba wao hawatambui juu ya maisha mengine zaidi ya haya maisha yaliyoko wapi? Hapa duniani. Sawa. Lakini kwa kuwa sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Tumefahamiana? Ndio hapa tafsiri yake nyingine inakuja, amara Allahu Ta'ala annasa, Mwenyezi Mungu amewaamrisha watu ayuhamiduhu, wafanyaje? Wamshukuru na kumtakasa. Tumefahamiana? Na kumsifu, liinzali alkitabu, kwa kuteremsha nini?
Kitabu.
Kitabu, na ala abdihi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa mja wake sawa, au kwa mtume wake nani? Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini? Lianna fi hadha alkitab ma lianna fi hadha alkitab min alhidayat, kwa sababu katika hichi kitabu kuna nini? Kuna mwongozo, sawa.
Ndio.
Ma yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, na kuna yale yanayowatoa wao katika kiza cha ukafiri, sawa, kuwaleta katika nini? Katika nuru ya imani na Uislamu, sawa. Wama yusiiduhum fi dinihim, na yale yanayowasaidia katika dini yao, wa duniyahum, pamoja na nini? Na dunia yao, wa akhiratihim, pamoja na nini?
Dunia yao.
Na akhira yao.
Akhira yao.
Tumefahamiana vizuri. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, man arada dunya fa alayhi bil Qur'an, anayetaka dunia ni jukumu lake kuifuata nini?
Sallallahu alaihi wasallam. Quran.
Wa man arada al-akhirah fa alayhi bil Qur'an, na anayetaka akhira ni jukumu lake kufuata nini?
Quran.
Wa man arada huma ma'a, na yeyote atakayetaka dunia na akhira fa alayhi bil Qur'an.
Bil Quran.
Tumefahamiana vizuri, ni jukumu lake kuifuata nini?
Quran.
Kuifuata Qur'ani. Kwa sababu gani? Lima fihi ma yusiduhum, kutokana na yale ambayo yapo ndani yake yanayowasaidia wao, fi duniyahum, katika dunia yao. Kwa maana Qur'ani inazungumza siasa, inazungumza uchumi, inazungumza namna ya kumwabudu nani? Mwenyezi Mungu. Wa dinihim, pamoja na yale yanayohusu nini? Dini yao, min al-ahkami, kutokana na hukumu na sheria. Tumefahamiana? Wa akhiratihim, na anazungumza juu ya ulimwengu wa nini? Wa akhira, kwamba ukifanya mazuri malipo yako ni haya mbele ya nani? Mbele ya Mwenyezi Mungu. Na ukitenda mabaya malipo yako ni haya, ni haya hapa mbele ya nani? Mbele ya Mwenyezi Mungu. Fa amma man tagha, sawa, wa athara alhayata dunya, fa innal jahima hiya alma'wa. Ama yule ambaye atakayechupa mipaka, si ndivyo, na akaathiriwa na matamanio ya nini? Fa innal jahima hiya alma'wa, malipo yake ni nini? Ni motoni. Tumefahamiana? Wa amma man khafa maqama rabbihi wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata. Na yule ambaye atakayeogopa kwamba atasimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ataulizwa juu ya kile alichokuwa akifanyaje akifanya. Tumefahamiana? Fa inna aljannata, tumefahamiana eh? Pepo ndio nini? Ndio makazi yake. Tumefahamiana vizuri? Wa fi ta'biri rasul bil abd. Kwa nini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelezewa na kuitwa neno nini? Abd. Sawa, ametambuliwa kwa maana kama mtumwa. Tumefahamiana? Mudhafan ila dhamirihi, huku akitegemezwa na nini? Katika dhamiri ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba taadhiman wa tashrifan lahu, ni kumuadhimisha na kumpa heshima nani? Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sawa. Wa ish'ari bi annahu mahma samati manzilatuhu, na kuonyesha kwamba mahma itakavyokuwa, na kutambulisha kwamba mahma itakavyokuwa nafasi yake na cheo chake na ile nafasi yake ya juu. Tumefahamiana? Fa huwa Abdullah subhanahu wa ta'ala, yeye ni mja wa nani? Wa Mwenyezi Mungu mtukufu. Tumefahamiana? Tofauti na watumwa wengine ambao ni watumwa wa nani? Watumwa wa watu, watumwa wa matamanio. Tumefahamiana? Jambo ambalo linapelekea kuua watu, kunyanyasa watu, kudhulumu watu, kuibia watu. Tumefahamiana vizuri? Lakini kuwafanyia watu ufisadi, kuwadhulumu watu haki zao. Tumefahamiana vizuri? Anakuwa ni mtu, anakuwa ni mtumwa wa matamanio na mtumwa anayefanya mambo kwa sababu ya kuwaridhisha waja wenzake. Tumefahamiana vizuri? Kwa sababu ya kuwaridhisha waja wenzake. Lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kwamba alipandishwa juu kwenda kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwenda kuonana na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwenda kupewa ibada na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pamoja na hayo yote hakuweza kuwa ni mtu mwenye kujifahari. Tumefahamiana? Hakuweza kufanya mambo kwa ajili ya kuwaridhisha watu, bali alifanya mambo na kusimamia kwa ajili ya nani? Kwa sababu yeye ni nani? Ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumeelewana? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alivyotaja abdu na kutegemeza katika dhamiri yake, maana yake ta'dhiman wa tashrifan lahu. Tumefahamiana? Ni kwa ajili ya kumwadhimisha na kumtukuza na kumtakasa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tumefahamiana vizuri? Tunakuja sasa huku ukiangalia watabiri anil Qur'anil Karim na kuelezea juu ya nini ya Qur'ani tukufu. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema anzala ala abdihi alkitaba na hakusema anzala ala abdihi alquranul Karim? Tumefahamiana vizuri eh? Maana yake nini? Isharatun ila kamalihi wa shuhuratihi, ni ishara kuonyesha juu ya ukamilifu wa hiki kitabu pamoja na nini? Na umashuhuri wake. Ai anzala ala abdihi Muhammad, ameteremsha juu ya mtume wake Muhammad. Tumefahamiana? Alkitabun alkamilun fi babihi, kitabu ambacho ni kamilifu katika milango yake. Tumefahamiana vizuri? Wal alghaniyun fi taarifihi, kitabu ambacho ni tajiri katika taarifu zake. Tumefahamiana vizuri? Alhaqiqun bil khasaisi, tumefahamiana, chenye sifa za uhakika. Tumefahamiana, chenye sifa za nini? Za uhakika, kwamba ukitaka wasifu mzuri juu ya jambo lolote njoo katika nini? Qur'an. Ukitaka ukamilifu wa aina wa kitu chochote njoo katika nini? Katika Qur'an. Tumefahamiana vizuri? Ukitaka taarifu juu ya jambo fulani yenye uhakika mzuri njoo katika nini? Ghaniyun fi taarifati, kwa maana kimezungumza kila sekta na kila majali ya maisha ya nani? Ya binadamu. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema anzala ala abdihi alkitaba, kwamba kitabu hichi ni tofauti na hivyo vitabu vingine. Tumefahamiana? Kitabu hichi kinazungumza wakati uliopita, kinazungumza wakati wa sasa na kinazungumza wakati na matokeo yake. Tumefahamiana? Tofauti na vitabu vilivyopita vinazungumzia wakati huu. Tumeelewana? Wakati tulionao, kwamba hii ndiyo katiba, ndiyo nini? Katiba ya umma wa Kiislamu ambayo la tahtajun ila taghyiri fi alfadhi, haihitaji mabadiliko katika nini? Katika matamshi yake, sawa, wala fi maanihi, wala katika nini? Wala katika maana zake. Tumefahamiana vizuri? Bal limadha? Liannaha tataallaqu bizamani Wal makani wal hali. Sawa? Inahusiana na zama, inahusiana na nyakati, inahusiana na nini? Na sehemu, lakini pia inahusiana na hali za maisha ya watu. Tumeelewana vizuri?
Ndio.